Mimi hapa ni mkuu wenu wa mkoa. Kwenye simu yangu kila kukicha kero, parking, parking. Nani anakusanya? Dar es Salaam hii ni mji mgumu, una wajanja wengi. Yaani mtu anasimama bila woga anasema yeye anakusanya tozo. Kikundi tu cha watu wameamka tu, sisi ndio tunaochukua wrong parking. Hasomeki popote, sio TARURA, sio mkandarasi, sio mzabuni, sio manispaa, bila woga wapo. Nalisema hili kuwahabarisha wananchi kwamba swala la tozo la parking linafanywa na manispaa zote. Hili ni jiji la biashara, hapa hakunaga jambo dogo. Kakero kadogo kanaweza kakakuzwa likawa kubwa, ikawa kero. Amefanya mtu, lakini taswira ya serikali. Unajua bora TARURA, wengine walikuwa wanajua tu ni kampuni, lakini si leo nawatangazia ni manispaa, ni serikali. Yani hiyo ni rasmi sasa. Na TARURA ni serikali, lakini watu walikuwa wanajua ni hawa TARURA sijui. Yaani hawajui kama ni taasisi ya wamepewa kazi hawa TARURA. Moja, mkaondoshe kero zote zilizokuwa zinajitokeza wakati wa TARURA. Sababu kwanza kukusanya kupitia mfumo ilikuwa shida, wameweka msingi huo. Lakini zile kero zote walizokuwa nazo, walizokutana nazo, msiachane nao hivi, muelezane shida ilikuwa ni nini. Muimarishe mazingira ya kufanyia kazi, mifumo ya kukusanyia, alama za wrong parking, kwamba hapa umepaki pabaya, muonyeshe alama ili mwananchi ajue. Lakini pia muondoshe vishoka. Hao watu niliosema hawana hata aibu, wanasimama kabisa, sisi ndio tunaochukua tozo hapa. Hana kampuni, hana nini, ni wahuni tu wameamua leo tunakaa mtaa fulani na huku jamaa huwa hafiki, ni eneo letu hili. Wote muondoshe, kwa sababu ni kero kwa wananchi. Lakini watu wote mtakaowapa hiyo kazi wawe na vitambulisho. Vitambulisho, tujuane, tutengeneze mazingira mazuri ya ufanyaji kazi kwa ufanisi bila kuleta kero kwa wananchi. Hilo ndo kubwa niliona leo ni wakabidhi rasmi officially. Rasi alifanya, mmepeana kitendaji, mimi sasa natangaza na nataraji kwamba zoezi itaenda vizuri. Niwaombe wananchi wote na wadau wote watoe ushirikiano kwa manispaa zilizopewa kazi hiyo.